Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu katika swali la msingi, kwa sasa serikali inaweka mkazo kwenye kumalizia miundombinu ya michezo itakayotumika kwa ajili ya AFCON 2027, aidha kwa kujenga miundombinu mipya kama tunavyofanya kwenye uwanja wa Dr. Samia Suluhu Hassan Arusha, ama kukarabati kama ilivyofanyika kwa uwanja wa Amaan na uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati wake unaendelea. Lakini hata hivyo, serikali inaendelea na mpango wa kukarabati kwa awamu viwanja mbalimbali vilivyoko katika majiji, mikoa, halmashauri na manispaa kote nchini, na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi utakuwepo katika awamu zitakazofuata. Kwa sasa serikali imeanza na viwanja vitano ambavyo ni Uhuru ulioko Dar es Salaam, Mkwakwani ulioko Tanga, Jamhuri ulioko Morogoro, Majimaji ulioko Songea na Sheikh Amri Abeid ulioko Arusha. Asante. Kwenye swali la pili, mazungumzo kati ya serikali na Chama cha Mapinduzi kuhusiana na kukabidhiwa viwanja vyake ili vifanyiwe ukarabati viweze kutumika katika matukio mbalimbali yanaendelea, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge anaendelea vizuri, na hivi karibuni serikali itatoa tamko kuhusiana na uwezekano wa serikali kuvichukua viwanja ambavyo viko chini ya Chama cha Mapinduzi na kuvifanyia ukarabati na kwa ajili ya matumizi. Asante.
Mheshimiwa.